Mimi wangu ni ushauri tu kwa nyinyi vijana. Kikweli ashukuriwe mchungaji, washukurini wote wanaoshikana mkono kwa ajili yenu nyinyi. Hakika nataka niwahakikishie kitu kimoja, yule atakayezingatia kile ambacho mnafundishwa, basi mnaweza msione faida kwa sahihi, lakini baadaye, maisha baadaye, mtakuja mtapata kweli, kumbe hayo yalikuwa tunawaeleza yalikuwa ya maana na bora. Kwa sababu gani naongea hivi? Sisi wengi wetu, mimi niliokoka nikiwa tayari na ndevu zangu, yaani mafunzo mengi yalikuwa ni yale ya mtaani ya kwamba mke ni mfanyikazi. Tumsifu Yesu.
Twanga kabisa.
Yaani akikuletea ujinga wako wengi mtaani, lakini ulizaliwa wewe hao wote. Tumsifu Yesu.
Amen.
Lakini shukuruni, sababu kile mnachokifunzwa tunawafunza kupitia ile experience, maana ni mambo tayari tushapitia. Sasa kwa sababu tushapitia, hatungetaka penye nanyi mpitie huko. Ndio maana tunawaambia hii na hii haifai. So ushauri wangu ni kwamba mngependa sana mzingatie hayo maneno, msiwe tu wasikilizaji kwa masikio alafu kitoka hapa yanaingia na hapa yanatoka na huku. Kuna wengi sana tumeona wakiingia hasara katika ndoa, na hata msiaone makanisa yamejaa wamama wengi ukafikiri eti wameenda kumcha Mungu ama wanampenda Mungu. Wameenda kwa sababu ya shida katika ndoa. Mshajua hilo. Wamama wengi wanakimbia makanisani kwa sababu wana shida katika ndoa.
Waombewe.
Na hiyo yote walisababishwa na nini? Kukosa kutii kutoka walipokuwa chini. Wazungu wakasema charity begins at home. Wewe sasa unavyoishi na mzazi wako ndipo tayari pale unatakana uanze kutengeneza maisha yako ya baadaye. Lakini ukikosa kumtii wazazi wako, yani babako na mamako ama hata ndugu zako wakubwa, inafika mahali utakapoolewa pia bado utaendeleza mwenendo ule ule. Na inafika mahali sababu yule pia naye alilelewa na misingi yako wewe hujui, anakutwanga mangumi. Yaani mimi sasa nimejua kupiga mangumi kwa mteule haifai, ukinifanyia yote mimi nitavumilia. Lakini yule ambaye hajajua Yesu ni nani, anakuachilia mabunda sababu yeye anapata ule ushauri wa kule wa nje. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo ningewaomba sana msiwe tu wasikilizaji, bali mkae watendaji, na itakuwa na faida kwenu. Maana kuna kitu kimoja kidogo, mchungaji, acha nikulie dakika yako moja.
Haina shida.
Kuna kitu kimoja nyinyi vijana ambao mnakosa kuelewa, hasa vijana wa kiume. Unapobarehe kwa kuna kitu mnajisikia ama mnajiona nacho, yaani mnajiona mshakuwa kidume, lakini kuna kitu hamjajua ambacho mtakapokitambua hichi mtakuwa vijana wema. Na ni kitu gani? Mnafikiria ati kijana ukijiona wewe umekuwa kijana ni kutafuta msichana na kufanya ile kufanya, unajua ni kitu ambayo unaweza yaona ni kitu ya maana kwa sahihi, lakini ina wakati utakuja kuwa na utafika, utakuwa unahitajika ndio ufanye kweli, utashindwa sababu ulikuwa ukifanya kiolela holela. Sasa ukiwa na ile taratibu na ule uvumilivu, utafika wakati sasa utaweza kubeba nyumba yako. Mababu zetu walikuwa wakioa hata mabibi wanne watatu na walikuwa wakiishi nao vizuri. Lakini sasa hii sisi tunaoa mmoja na anatushinda, sababu wewe kijana miaka 12 tayari umeanza kama vile kijogoo kidogo kiko hapo na unataka za kufukuza mamake tayari. Akifika mahali ndo sasa ndo anatakana ndo anategemewa, mambo sasa anataka ujogoo wako akatengeneze kuku wangu, maana kule hakuna jogoo, hawezi, sababu ushakwisha mapema. Sasa hii neno tunasisitiza kwamba jilindeni, usifikiri mnaambiwa mjilinde kwa sababu gani? Kuna madhara mengi katika hiyo hali ukienda kabla wakati. Kwa hivyo kweni wavumilivu, na hayo yote tuliwaambia kutoka mapema, utaweza kuvumilia makali ya hizo zinaitwa hisia. Ukiwa wewe ni mtu wa kupenda kuomba, kufunga na kuomba na kusoma Biblia, utaweza kuvumilia hizo vitu na utaona ni kama ni vitu yani tu vya kawaida. Lakini ukiwa wewe unapenda kutafuna kila siku, na wewe muda wako mwingi unapenda kuangalia vitu kwenye mtandao visivyokujenga kimani, basi hata ukielezwa na wachungaji wangapi tatu kakukeshea tukakushindia, wewe utakuwa ni bure. Tumsifu Yesu. Mchungaji, karibu.
Haya.